Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, tumeweza kushuhudia baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuweza kuposti ujumbe mzito, basi ni kama vile kuwashauri vijana hivi kwamba kuliko kuudharau mwili wako na kupoteza pesa zako na wasichana tofauti tofauti hawakufikishi popote, basi ni bora tu utumie busara, ujitafutie msichana wako mmoja au wasichana wawili na utulie, au watatu, au ukipitia mengi zaidi utafute msichana wa nne na uwe umekomea hapo na kuendelea na maisha mengine, ili mradi tu pesa zako zisiendelee kupotea, kwa sababu msanii Diamond kitu ambacho amekuwa akikiamini zaidi anakuambia ni kwenye swala zima la ndoa, kwamba ukimwoa mwanamke basi anakuwa wa kwako peke yako. Sasa wewe kama mwanaume, kuliko kuudharau mwili wako na kuchezea pesa zako kwa wanawake tofauti tofauti, unatakiwa basi uangalie kwa namna ya tofauti, kwamba ukiona msichana mmoja ukaona uridhiki, basi uwe wa pili, lakini pia ukiona uridhiki uchukue watatu, ukiona tena basi umepitia mambo mengi zaidi unamalizia msichana wa nne, kama ambavyo anakuambia dini ya Kiislamu inasema wasichana au wanawake unatakiwa uoe wake wanne. Basi yeye kama msanii Diamond ameamua kuwashauri vijana waweze kuoa wake wanne, ili mradi tu waweze kuridhika na kutulia maishani kuliko kuendelea kupoteza pesa zako kwa wanawake ambao hawaeleweki. Sasa baada ya huo ujumbe bana, mambo mengi sana yameweza kuibuka na kupitia media ya Maimartha, kupitia My TV, basi ameweza kumpigia mrembo Rita. Ukiangalia huyu mrembo Rita, kile kipindi ambacho msanii Diamond Platnumz aliwahi kutoka naye kimapenzi, mrembo Rita aliibuka kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kufunguka mambo yote ambayo waliwahi kuongea na Diamond, mengine akiwa anadai kwamba Diamond alimwahidi atamfungulia biashara, Diamond alimwahidi atamuoa, Diamond alikuja mpaka nyumbani kwao na kumchumbia na kutoa baadhi ya pesa, baadhi ya mila alizifanya. Ni kama vile Diamond alionekana kupendezwa sana na huyo mrembo Rita, lakini pia kumpenda kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia ilifikia hatua mpaka Diamond alimtumia kama video vixen wake. Basi unaweza kuona ni watu ambao walikuwa wanapendana, lakini pia ni watu ambao wametoka mbali. Sasa ni kama vile hili swala limeweza kufika mbali zaidi baada tu ya huyu mrembo Rita kupigiwa simu kupitia media ya MyTV na kuulizwa kuhusiana na hili sakata. Anafikiri katika hao wanawake ambao Diamond amewataja kwamba akioa mwanamke wa kwanza akiona hajaridhika ataoa wa pili, baadaye watatu na baadaye wa nne, basi anajiona vipi yeye katika hiyo list ya Diamond anaweza akawepo kweli? Kwa sababu ukiangalia kile kipindi mrembo Rita aliwahi kufunguka wazi na kudai kwamba msanii Diamond ni lazima atamuoa kwa sababu ni mwanaume ambaye aliweza kumwahidi atamuoa na atafunga naye ndoa. Sasa ukiangalia namna ambavyo mrembo Rita alipigiwa simu na MyTV, aliweza kuulizwa swali hilo kwamba yeye kama mrembo Rita na jinsi ambavyo alivyo mrembo hivyo na jinsi ambavyo anajua ni kitu gani ambacho Diamond anakitaka, yeye kama mrembo Rita anafikiri atakuwepo katika hiyo listi au ataolewa na msanii Diamond Platnumz kweli? Sasa mrembo Rita alijiongea na kuzungumza na kudai kwamba kitu ambacho yeye binafsi kama Rita anakifahamu, yeye ni mwanamke ambaye anajiheshimu sana, lakini pia yeye ni mwanamke ambaye anahitaji thamani yake, na ndio maana anakuambia basi hakuwahi kabisa kufikiria swala la kumzalia Diamond na huku bado hajamuoa, na ndio maana alikwisha muona Diamond kwamba huenda hana nia ya kumuoa, basi akaamua kumkazia, kwa sababu mrembo Rita anakuambia bana, Diamond alikuwa anatamani sana kuzaa na mimi, lakini namna gani vipi baadaye nikaona kwamba hana malengo na mimi, nikaamua kuachana naye na kuendelea kufata mambo yangu. Lakini mrembo Rita anakuambia basi akitaka hata sasa hivi basi anaolewa na huyo msanii Diamond, kwa sababu anakuambia bado wanaendelea kuwasiliana, bado ni watu ambao wanapendana sana. Hivyo basi huyo Zuchu ambaye ameolewa wa kwanza, basi anatakiwa kujua kwamba ana wake wenzake wanakuja wawili, watatu mpaka wanne. Zuchu ataweza kweli mambo ya ukewenza kama ambavyo tunamfahamu Zuchu ana wivu sana kwa msanii Diamond, lakini hayo ndio maneno ambayo mrembo Rita ameweza kuzungumza kupitia media ya MyTV na kuzungumza wazi kuhusiana na swala zima hili ambalo Diamond ameweza kulizungumza kwamba anaweza kaoa mke wa pili, watatu mpaka wa nne, ili mradi tu atulie. Ni kama ushauri aliotoa kwa vijana, lakini tunaweza kusema ushauri huu na yeye pia anajipatia, kwa sababu ukiangalia mara nyingi sana, au tunaweza kusema kihisia, lakini pia tunaweza kusema kwa namna ya kawaida tu, wanaume au hakuna mwanaume ambaye anaridhika na mwanamke mmoja, huyo hayupo katika hii dunia. Na ndio maana sisi Wakristo mara nyingi sana tukiolewa na waume zetu tukaapa pale kanisani kwamba mpaka kifo kitutenganishe na hakuna kuoa mke wa pili, basi wanaume zetu wengi huwa wanatoka nje ya ndoa na kwenda kuwa na michepuko bila sisi kujua, lakini baadaye unapofahamu unaumia sana. Basi huenda Hata katika hii dini ya Kikristo basi wangeweka ile sheria kwamba wake wa halali waweze kufunga ndoa wake mpaka wanne, kwa sababu ukiangalia hata kwenye mistari ya Biblia bwana, tulikuwa tunamuona Suleiman ana wake 1000 huko, lakini bado Mwenyezi Mungu alikuwa anaendelea kumtumia, Mwenyezi Mungu alikuwa anaendelea kumfanyia mambo makubwa. Hivyo basi tamaa imeumbwa kwa wanaume, lakini pia tunaweza kusema na hiyo tamaa basi mwanaume hawezi kuridhika na mwanamke mmoja. Huo ni ushauri tu nimeweza kuwapa katika media hii ya Bongo Choice Online. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.